Alaihi wasallam kufariki na masahaba zake wote kufariki na zile karne tatu zilizobora zilipita, ndio jambo hili limeanzishwa na Washia, Mashia. Kwa hiyo usahihi ni kwamba kwa kuwa Mtume hakulifanya wala masahaba wala matabiina wala matabi'i tabiina wala maimamu wote wanne wakubwa, ni uzushi. Ama kuhusu bid'a, wanawachuoni wa sasa wanaweka istilah mbalimbali kuhusu bid'a, lakini miongoni mwa maana za bid'a ni kila jambo ambalo halikufanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallama na makhalifa wake wanne katika dini. Mtume anasema katika hadithi ya Aisha, man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuongeza katika jambo letu hili, yani katika dini yetu hii, ma laisa minhu, kitu ambacho hakikuwako ndani yake tokea zamani, fahuwa raddun ay ghairu maqbul, kwamba atarudishiwa, atarejeshewa, haikubaliki. Kwa bid'a ni jambo lolote lile ambalo linanasibishwa katika dini ambalo hakulifanya Mtume wala masahaba zake wanne. Sawa, makhalifa wanne na masahaba kwa ujumla, sawa. Na halikufanywa zama za Mtume, hakufanya, hakusema lifanywe, halikufanywa mbele yake yeye pamoja na masahaba zake katika dini. Maana watu wanachanganya, wanakwambia kama ni bid'a basi tusijenge misikiti mizuri mizuri siku hizi, msikitini tusiweke feni tufe na joto. Hapana, hii sio jambo la ibada, ni dini imekamilika ndugu zangu. Ikiwa kila mmoja anakuja anaongeza vitu vyake kwenye dini, maana yake haijakamilika. Sheikh, umesema unaitwa nani? Muhammad Saleh. Swala ya dhuhuri ni rakaa ngapi? Leo tuswali hapa Rustenburg, tuswali rakaa 5. Ziada haina ubaya, ukizidisha si nzuri zaidi, unapata thawabu zaidi. Mnasemaje? Tuswali rakaa 5 leo au tufanye kabisa 10 tupate thawabu nyingi sana? Sasa mbona mnakataa jamani? Kwa nini? Nani anajua kwa nini? Sheikh Saide, kwa nini? Kwa sababu sivyo ndivyo tulivyofundishwa. Tufate kama vile vile tulivyofundishwa. Abdullah ibn Mas'ud anasema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, nyinyi kazi yenu fuateni vile vile mlivyoletewa na Allah na mtume wake, msizue, msiongeze. Umeelewa eh? Naam.
Letewa kitabu ambacho labda Sheikh wangu Abdulaziz anaweza akakijua hicho kitabu jina, na tukasoma kwamba yeyote atakayezua jambo ambalo labda ni jambo lipya katika dini na halina ubaya, yani Mtume hakulifanya hilo jambo wala masahaba, yani amezua jambo nzuri katika dini, basi jambo hili, bid'a hii ni nzuri na inaswihi kwenye dini. Na kitabu walitupa kabisa, watu walikuwepo pale walikisoma, utata ulikuwa mkubwa sana, ndio maana tulitaka utuwekee wazi kabisa. Labda.
Nishakuelewa na hizi hoja nazijua. Kuna watu wanasema ya kuwa si kila bid'a ni mbaya, kuna bid'a zingine ni nzuri. Sawa, turudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumuulize yeye anasemaje. Kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Sawa. Wako wanakuja na falsafa na usomi na nini, wanasema sio kila kullu ni kullu. Sawa eh? Sawa, kama hivi ndivyo ilivyo, kila kullu sio kullu. Tuendelee na hadithi ya Mtume, kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu.
Wa kullu dalalatin fi nnari, na kila upotevu ni motoni. Tukikubali ya kuwa si kila kullu maana yake ni vitu vyote, si kila kullu ni kullu, na si kila kullu inaenea kwa vitu vyote, basi je, tunaweza tukasema si kila upotevu motoni? Kuna upotevu mwingine peponi na kuna upotevu mwingine motoni. Mnasemaje? Narudia tena. Upotovu, mnajua upotevu, upotovu na upotevu siku zote humpeleka mtu wapi? Motoni. Akija mtu akikwambia hapana, si kila upotovu motoni, kuna upotovu mwingine peponi, utakubali? Hautokubali. Sasa ikiwa hivi ndivyo ilivyo, baadhi ya watu wanatumia neno la Mtume, hadithi ya Mtume ya kullu, kila bid'a ni upotovu. Wanasema sio kila bid'a, kuna bid'a mbaya na bid'a nzuri. Na ukimuuliza ushahidi atakwambia watu wa balagha wanasema kuna kullu kulliya na kuna kullu juz'iyya. Si kila hadithi au aya iliyokuja na neno la kullu inakuwa ni kullu kwa watu wote. Wanakuja na aya katika suratu Al-Kahfi. Nabiyullah Khidri alipokuwa na Musa alikwenda baharini, alitoboa jahazi mpya kabisa, akasema ya'khudhu kulla safinatin ghasba wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Anasema nimetoboa jahazi hili maksudi kabisa, kwa sababu anakuja hapa mfalme baharini, ufukoni, atachukua kila jahazi ambayo atachukua kila jahazi kwa nguvu. Kwa hivyo mimi nimeitoboa hii, akija akikuta imetobolewa ataiacha. Kwa hiyo wao wakasema sio kila jahazi, bali atachukua jahazi ambayo ni mpya tu nzuri, ataacha jahazi ambayo ni mbaya. Kwa hiyo maana yake si kila bid'a ni mbaya, bali kuna bid'a mbaya, kuna bid'a nzuri. Hivi ndivyo wanavyosema. Umeshanielewa eh? Sisi tunasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazungumzia bid'a amezungumzia kuongeza vitu katika dini. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya amali yoyote ile katika dini hii hajaamrishwa na sisi, haikubaliki. Man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuongeza jambo lolote lile katika dini yetu hii, ma laisa minhu, kitu ambacho hakikuwepo hapo awali, atarudishiwa. Sasa muulize mtu atakayekuja na kitabu. Kitabu sio issue. Kitabu kinatungwa na watu. Sisi tunataka kitabu cha Allah, Qur'ani, na kitabu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi za Mtume zilizo sahihi. Akija mtu akikwambia bwana kuna bid'a nzuri na kuna bid'a mbaya, mwambie basi kama ndivyo ilivyo, tufanye swala zote sawa sawa. Alfajiri tusali 4, adhuhuri 4, alasiri 4, magharibi 4 na isha 4. Hii itakuwa ni bid'a yetu nzuri sisi, wala itakuwa sio mbaya, kwa sababu ni kitu kizuri kuongeza kuliko kupunguza. Kwa hiyo kiufupi, mtu atakayekuletea falsafa akakwambia bana inajuzu bid'a nyingine kwenye dini, huyo maana yake anataka kukwambia ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakamilisha dini, ndio maana kuna mapungufu. Sasa sisi tunakuja kuongeza ongeza. Sawa eh? Hivi ndivyo ilivyo. Tusomee akina mama, naona time ishafika ili tuweze kufunga nani yetu.
Swali la kwanza hilo kwanza, labda nimalize yote kwanza hapa. Ndio swali la kwanza hilo. Ama swali la pili ni Ni kuvaa kanzu nyeupe je? Kama ni ruji, kama ni haramu, sijui. Yani amekusudia tu shehe kwamba kuvaa kanzu nyeupe, ile kanzu ambayo kina mama wanavaa katika harusi, ndio ametaka kuuliza kwamba yani inajuzu manake
Veli au sio?
veli hiyo sijui.
Inaita robe de mariage.
Swali la pili hilo. Swali la tatu kwamba kupiga picha msikitini ni haramu. Swali la nne, mimi nafanya biashara haramu, nina sherehe au nina kilio, nikikualika kwangu wewe shekhe huwezi kufika. Nikiwa swali la tano hili shekhe, nikiwa
Tujibu moja moja. Soma ya kwanza, ya kwanza niko na ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema ya kuwa harusi mara nyingi wenye kusherekea ni kina mama, na Uislamu haujaacha kitu, umeelekeza namna ya kusherekea.
mengi sana.
Ikiwa huko garden wanakwenda hakuna wanaume, hawawezi kuonekana, wanakwenda wakiwa peke yao, wanaenda kusherekea na kufurahi harusi, haina neno. Lakini ikiwa unakwenda garden au baharini beach, wanaume umo umo, wanawake umo umo, wewe umevaa vizuri, umependeza kuliko bibi harusi, akakutamani mwanaume, ni haramu. Naeleweka eh? Swali la pili,
Swali la pili kwamba kuvaa kanzu nyeupe ni haramu.
yani nilivyoelewa mwanamke kuvaa veli sio wakati wa harusi. Bibi harusi, Uislamu haujasema siku ya kuolewa avalishwe nguo ya aina gani. Anaweza kuvaa nguo yoyote kwa sharti iwe nguo ambayo ni yenye sitara. Lakini leo unavaa nguo nyeupe, unasema ile veli hata ya mzungu afadhali. Hapa imetobolewa, tumbo yote inaonekana, mgongo imetobolewa inaonekana, wanawake wenzake wanaona mwili wake wote. Haifai mwanamke mwenzako kuona viungo vyako vyote. Maana wanawake kuna kitu wanadanganyana. Mkiwa wanawake watupu hakuna neno, hata ukivaa nusu uchi. Hapana. Allah anasema wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, wasionyeshe mapambo yao isipokuwa kwa waume zao. Lakini ukiwa kwenye harusi ukachana nywele ukaachia, sisemi mkienda hata harusi funika kichwa mkiwa wanawake peke yenu, unakaa vizuri tu, lakini usije ukamvalisha bibi harusi nguo ya uchi. Mvalishe veli, nguo nyeupe ile mnasema kanzu nyeupe, iwe ndefu. Kwani mnamvalisha anaonekana mwili mzima kwa ajili ya nini sasa? Ili amuone nani? Tena siku hizi wanaume tunakwenda paka kwenye hall. Bibi bwana harusi anakwenda kuchukua mke wake, na sisi wapambe, mnajua wapambe? Wapambe tunasindikiza, tupeni mke wetu, tupeni mke wetu. Mke wenu wote, mke wa mmoja. Wanaingia na anamuona bibi harusi, ndo shemeji yetu. Bibi harusi kavalishwa nguo hapa, iko wazi kwa wazi, kapakwa mapiko mahina, kapendeza mashallah. Wanaume wote wanamuona. Ni dhambi, hatakiwi kuonwa isipokuwa na mwanaume mmoja tu, mmoja tu. Ni nani? Yule ambaye leo kafungishwa ndoa kwa halali. Marafiki zako wakupeleke msikitini, kampani, nini nini, no problem. Mkifika tu pale kwa mke wako mlangoni, mwambie sasa jamaa, urafiki umeishia hapa, niacheni niingie peke yangu. Lazima wewe una wivu, kama una wivu uingii peponi. Swali la tatu,
Kupiga picha msikitini inaswihi aidha ni haramu?
nadhani nimezungumza kuhusu picha. Wako wanawachuoni walioruhusu, wako wanawachuoni waliofanyaje, waliokataza. Kama utafata msimamo wanawachuoni waliokataza usipige. Kama utafata wanawachuoni walioruhusu piga. Ikiwa inafahamika kwamba wewe biashara yako ni moja tu na ni haramu, Manake unachokula ni haram, unachokunywa ni haram, unachovaa ni haram. Sawa? Na Mtume sala salam anamzungumzia mtu ambaye hakubaliwi dua yake, akasema wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ma'kaluhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. Sasa mtu ambaye anachokula ni haram, anachokunywa ni haram, anachovaa ni haram, kisha ananyanyua mikono mbinguni anasema ya Rabbi, ya Rabbi nisaidie. Vipi Mungu atamsaidia, atamkubalia yeye mwenyewe kuanzia chini mpaka juu ni haram? Ikiwa unajua kabisa fulani hana biashara zaidi ya hiyo tu, ni mashaka kusema kweli. Lakini kama ana showroom, anauza magari, ana biashara nyingi nyingi, wako wanawachuoni waliosema kwamba nenda kwa nia hii pilau aliyopika itakuwa ile ya show, pesa ya halali ya showroom. Wako wanawachuoni waliosema, naeleweka eh? Lakini kama unajulikana kazi yako ni hiyo moja tu, kazi ya kuwatia watu uchizi na uenda wazimu, kusema kweli ni tatizo sana. Ndugu zangu, nitumie fursa hii kuambia ya kuwa toka nikiwa Tanzania mimi najua na nasikia kwamba vijana wengi South Africa biashara yao kubwa ni drugs, wenyewe wanaita nyeupe. Akhera hiyo ni nyeusi ndugu yangu. Na unajua yote hii ni kwa nini? Vijana wanataka maisha bora, faster faster, awe bilionea. Mi nasema uwe bilionea au tilionea, ni zaidi ya bilionea eh? Au hata uwe zilionea. Herufi ya mwisho za alfabeti za Kizungu ya mwisho kabisa ni ngapi? Z. Hata ukiwa zilionea wa dunia namba moja, utakufa, utaacha kila kitu, hata pete utavuliwa, utaingizwa kaburini peke yako na sanda yako, na huko utakutana na Mola wako. Ni mara mia ukubali kuishi kwa dhiki duniani, akhera uwe ndio zilionea, kwa sababu dunia ni mapito, akhera ni pahala penye kudumu. Wallahu aalam. Swali la mwisho kabisa eh? Nadhani tumemaliza. Nitumie fursa hii ndugu zangu kuwashukuru kina mama. Mimi ninawajua vizuri sana. Kina mama wana maswali hata milioni 1 kidogo, hata saa moja masaa mawili haiwatoshi. Sasa kwa heshima ya kina mama wa msikiti huu unaitwaje? Masjidul Huda. Masjidul Huda, eneo hili la Rustenburg, nyinyi mnaita beg au sio? Hata kusema Rustenburg inafaa pia lakini acheni kubeba dadi kwa mabegi yale, ile nyeupe acheni kubeba. Tutawapa heshima kina mama. Sheikh, tusomee haraka haraka ya maswali yao ili tuweze kumaliza, na kama kuna swali imejirudia basi haina haja kujibu.
Anasema kwamba ukiwa shekhe ni lazima uvae kanzu.
Ukiwa shekhe ni lazima uvae kanzu? Tukisema ndio lazima, inabidi tutoe aya na hadithi, sawa? Ni bora na ni vizuri shekhe akavaa mavazi takatifu, mavazi ya heshima. Nakupeni mfano moja. Mimi nimekuja Masjidul Huda Rustenburg hapa South Africa. Sasa leo nakuja natoa mawaidha hapa, sijavaa kanzu, sijavaa koti, sijavaa kiremba, nimevaa suruali na shati, nimechomekea. Umeona? Niko kama vile sharobaro yo ya Afu natoa mawaidha msikitini, Waislamu nini? Utajisikia vipi wewe? Utaona she nasema hata tukuache ukamaliza, tunakunyanyua hapa hapa. Kwa hiyo kuna mavazi ya heshima, sawa? Ni mavazi ya heshima, akivaa shehe ni vizuri, na hatuwezi kusema kuvaa suruali na shati ni haramu, hatuwezi kukataza. Qul man harrama zinata Allah Ili mradi kwamba hiyo zile nguo za kisheria, sio unayo mkanda alafu unavalia hapa inakuanguka kila wakati unapandisha pandisha. Hiyo utakuwa ni uenda wazimu. Mkanda upo alafu suruali inaanguka. Hujawahi kuona wewe? Ushawahi kuona kitu kama hicho? Kwa hiyo isiwe hivyo. Naam, swali la pili.
Anasema kwamba binadamu aliumbwa kwa udongo na akifa anarudi kwenye udongo. Je, majini wakifa wanaenda wapi?
Majini wanakufa kama tunavyokufa na wao wanazikwa kama tunavyozikwa. Naam. Dawa pekee ya kukufanya usipate mawazo katika sala ni kujipamba na unyenyekevu. Mmoja katika wanawachuoni alionekanika akiswali, anaswali swala kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Aliulizwa akasema, napofunga swala navuta picha kwamba Allah sasa yuko mbele yangu ananiona, Jannatul Firdaus iko kuliani kwangu, Jahannam ipo kushotoni kwangu, niko sawa na kwenye siratal mustaqim, alafu Malakul Maut Israeli yuko nyuma yangu, nikimaliza swala hii tu anachukua roho yangu. Kwa hiyo ukitaka mawazo ya kuondoke kwenye swala, kila unaposwali vuta picha kwamba hii ni swala yangu ya mwisho, pengine sitoswali tena. Anayekuchezea ni shetani, anaitwa Khunzub, anaitwa Khunzub. Shetani maalum, kazi yake ni kufuatilia tu watu katika swala. Amehadithia mwanawachuoni mmoja kisa si mbaya nikawatajia. Anasema siku moja alikuwa na swali mcha Mungu msikitini, paa ya msikiti imetaka kudondoka, alafu mwanawachuoni yule akamuona Iblis kazuia ile paa, akamwambia, we Iblis, leo umefanya uadilifu, yani ama kweli leo umefanya haki, umefanya jambo la ucha Mungu sana, umezuia hii isimdondokee huwa na swali, leo umeheshimu msikiti, umeheshimu swala. Akasema hapana, mimi sijaheshimu chochote, mimi nimeogopa ikianguka hii inamwangukia huyu, anakufa ndani ya swala, anaenda janna. Mmenielewa jamani eh? Kwa hivyo ujue ya kuwa Ibilisi hayuko baa kule, baa tayari ni kwake yeye. Anakuja wapi? Anakuja kwenye mambo ya kheri. Kwa hivyo Mtume anasema ikiwa mtu amepata mawazo katika swala afanye nini? Kumlani shetani. Na kuna riwaya inasema kwamba ateme upande wa kushoto. Kwa hivyo jitahidi. Hakuna kwa zama hizi, hakuna mtu ambaye hapatwi na mawazo hata chembe kwenye swala. Sasa hivi ukiwa na madeni yako, una manini yote unakumbuka kwenye swala. Dili zako, kama ulisahau ufungu wako wa gari sehemu hujaona, umetafuta, ukiswali tuna shetani anakuambia wewe bwana umesahau bwana, yuko kwenye dirisha umeweka pale. Kwa nini kwenye swala tunakumbuka vitu vingi? Kwa sababu shetani anatufatafata sana kwenye swala. Kwa hiyo tumlaani sana, tupambana naye sana, tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie, asituvurugie ibada zetu na sala zetu. Jazakumullahu khairan. Inshallah Mwenyezi Mungu asijalie ikawa ni safari yetu ya mwisho kuja kuwatembelea katika nchi hii ya South Africa na katika jiji hili la Rustenburg. Tuko na nyinyi siku mbili nzima, tunawashukuru kwa kutupokea, tunawashukuru pia kwa kufika kwa wingi msikitini kusikiliza darsa, japo inaonekana mko wachache sana Waislamu katika eneo hili. Yale yote ambayo tumeyafanya mazuri tumeyapatia, si ujanja wetu, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pale ambapo tumekosea, tumetereza, mujue ya kuwa sisi ni binadamu, hakuna binadamu aliyokamilika, mtusamehe kwa hayo. Na tunaomba baada ya kumaliza tu kuswali salatu dhuhuri tuchanganye na al-asri, turudi mapema Johannesburg, kwa sababu usiku wa manane katika siku hii ya leo tuna safari ya kwenda East London. Nasikia ni mbali sana, ni kama vile London ya UK. Jamaa wamenabani kilomita 1500, nikasema sasa si ndio UK kabisa huko jamani.
Kwa hivyo mtuombee dua, Allah tuwafikishe na akubali kazi yetu na atupe uwepesi. Hakuna swali zuri sana hapa linaulizwa na Sheikh, anasema hili ni bora tu tulijibu, kwamba muulizaji anauliza, nilikuwa nikifanya kazi ya haramu, baadaye Allah ameniletea hidaya, uongofu, nimeacha. Sasa iko pesa ambayo mimi nimeipata kwa njia ya haramu, nifanye nini? Ukichukua ukatia petroli ukachoma moto ni haramu, sawa. Ukitumia we mwenyewe ni nini? Ni haramu. Sasa unafanya nini? Swali hili ameulizwa Sheikh Abdul Aziz ibn Baz na Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen. Wakasema kwa kuwa asli ya mali ni mali ya nani? Na asli ya riziki ni riziki ya nani? Ni ya Allah. Ni sisi tu huyu anapata kwa njia hii na huyu anapata kwa njia hii. Mfano rent 100 ilivyo kama ilivyo karatasi ni haramu halali, lakini ukipata kwa njia haramu inakuwa vipi? Randi 100 mimi nimepewa sasa hivi nimpe yatima, nikimpelekea yatima ni halali yake, haramu kwake. Lakini nikisema mimi simpelekei bwana, ananiona. Na hii ndio kutakhalas, kujivua nayo ile mali ni kwa njia hii, hakuna njia nyingine pekee. Wallahu alam, na Allah anajua zaidi. Labda Sheikh niongeze jambo moja, samahani, watu wanaweza kachukulia mfano. Nadhani katibu huyu mtoto wa TMK hapa anaweza akanielewa vizuri zaidi. Anaweza mtu akasema, sasa shehe mbona anatuchanganya? Kaulizwa pesa ya muuza drugs kuchukua kuingiza kwenye dini kakataa, au sio? Lakini mtu ambaye anataka kutubu, anataka sasa, kashaacha sasa, hajui mali apeleka wapi, anasema apeleka kwenye dini. Upo eh? Iko tofauti baina ya watu hao wawili. Huyu anatafuta tauba, anatafuta janna, anatafuta hidayah, anatafuta uongofu, sawa. Lakini yule bado yeye anaendelea tuna mambo yake, tuna kashiba, anatoa peleka bwana msikitini, wana njaa njaa wale bwana, wapelekee randi 200 tawasaidia wale mashehe njaa njaa. Hamna, yule haonyeshi kutubu. Hata yule akisema leo mimi natubu naacha, tutampa fatwa, hii mali yako unaipeleka wapi? Kwa sababu ya kutafuta nini? Tauba, kutafuta hidayah. Huwa yabhathu ani takhallus, anatafuta namna ya kujinusuru. Lakini yule ambaye anaendelea na biashara bado anatafuta kujinusuru huyo, yani hata habari hana huyo, anataka yeye ndio awe zilionea wa nchi hii. Wallahu a'lam.